Naam, basi ilikuwa ni furaha kubwa kwa mwanahabari wa shirika la utangazaji la KBC Thomas Kimani na mpenzi wake Pauline Wangari baada ya kufunga pingu za maisha hii leo.
Familia, marafiki na hata wafanyikazi wenza walijumuika nao katika kanisa Katoliki la St Anna na Joakim lililoko kaunti ya Kiambu.
Mwanahabari wetu Kasichana Masha alihudhuria harusi hiyo na sasa anatupa taswira ilivyokuwa.
Leo asubuhi katika kanisa Katoliki la St Anna Joakim lililoko wadi ya Ndumberi, kaunti ya Kiambu, marafiki, familia na wafanyakazi wenza wa Thomas Kimani, mwanahabari wa shirika la utangazaji la KBC, walijumuika kushuhudia Thomas akifunga pingu za maisha na mpenzi wake Pauline Wangari. Baada ya ibada ya kanisa, wawili hao walijumuika na wageni katika kanisa Katoliki la Our Lady of Fatima kwa maakuli. Wawili hao ambao ni wazazi wa watoto wanne wakisema wanatazamia miaka mingi ya furaha pamoja.
But today, since we have entered in the church with the both legs and solemnized with the sacrament of marriage, we are so happy.
What I would say ni Mungu atuongezee nguvu, miaka, tuone watoto wa watoto wetu, tuzeeke pamoja na yeye.
Wafanyakazi wa shirika la KBC walijumuika na wapenzi hawa katika siku hii ya furaha.
Kama Mkatoliki mwenzako, Biblia inasema nyumba iliyojengwa kwa msingi ya dini itasimama milele. Natakia familia yako, jamii yako afya njema na heri na baraka za Mungu.
Hongera kwa Bwana na Bi Kimani. Kasichana Masha, Dira ya Magwiji.